Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia muktasari wa sehemu na maonyesho katika Bembea ya Maisha. Tuanze na sehemu ya kwanza. Sehemu hii ina maonyesho matatu ambayo yanahusiana. Onyesho la kwanza. Mandhari ya onyesho hili ni nyumbani mwa mzee Yona. Onyesho linapoanza tunamwona mkewe Yona, Sara, akimeza vidonge vya dawa. Yona anayeonekana mchovu anaingia na kushangaa kwa nini hapajapikwa chochote. Sara anasema kwamba anaumwa na kichwa. Kudhoofika kwa afya yake unamfanya asipikie mumewe kama alivyokuwa akifanya hapo awali. Yona anamuuliza mkewe kwa nini hamwiti bintiye Neema kuja kumpeleka hospitali. Sara anamwambia kwamba wamwache Neema apumzike kwa kuwa ana mengi ya kushughulikia. Yona anashangaa kwa nini Neema apumzike wakati yeye Yona hakupumzika alipokuwa akigharamia elimu yake. Sara anamwambia kwamba japo wote walishirikiana wakajibidisha hata kwa mazingira ya taabu kumlea, huo ulikuwa wajibu. Yona anasema kwamba Neema pia ana jukumu la kuwalea wazee wake, kwamba kinacholelewa shati nacho kilee. Kwa hili Sara anajibu kwamba Neema anawakimu wazee pamoja na ndugu zake licha ya kuwa yeye Neema ameolewa na ana mzigo wa familia yake mwenyewe. Yona anamkumbusha Sara kwamba yasingekuwa makuzi na elimu aliyompa Neema, hata hiyo ndoa asingeipata. Anasisitiza kwamba ni wajibu wa Neema kuwalea ndugu zake. Haoni jambo lolote kubwa kwa mtu kuwalea ndugu zake. Sara anamkumbusha msaada wa Neema kwao, ukiwemo kuwaajiri ya wafanyikazi, kugharamia matibabu ya Sara na kumtumia babake pesa za kununulia dawa. Yona anatumia baadhi ya pesa kushiriki starehe na wazee wenzake. Mkewe anaporejelea hili, anakasirika na kumwona kama anayemchonganisha na watoto wao. Mgongoro unatokea, lakini baadaye wanausuluhisha kwa kukosoana. Onyesho linapoisha, tunamwona Sara akisema kwamba amemwita Dina aje amtayarishie Yona chakula. Je, umefaidika? Tafadhali niambie pale chini kwenye maoni, uniambie video ambayo ungependa nifanye kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kunisikiliza.